Rejesha, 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 rejesha. Omba kwa imani. Kuna vitu ambavyo vimechukuliwa, unajua maishani mwako havipo tena. Shetani ameiba, shetani amechukua, shetani amechinja, shetani amechinja. Natamka kwa jina la Yesu, chochote ambacho Bwana kimekamatwa na nguvu za giza, na nguvu za mizimu, na nguvu ya dhambi, nasema kwa damu ya Yesu, tapika ewe pepo, tapika ewe mizimu, tapika enyi uchawi, kwa jina la Yesu. Kila ambaye ameiba nampiga, achia kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye umekamata rakashaka rimasaka rabakata, hautazuia mapenzi ya Mungu, hautazuia neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, piga, angamiza kwa damu ya Yesu kila ambacho kimekamatwa. Karabasha, mwambie Bwana hiyo basa, mwambie Yesu kirejee, kirejee, kirejee. Kirejee, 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 kila kilichokamatwa, kila kilichokamatwa, kila kilichozimwa, kila kilichozimwa, kila kilichofichwa, kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu. Karabashaka, rejesha shetani, rejesha uchumi, rejesha fedha, rejesha mali, rejesha connection, rejesha kibali, rejesha huduma, rejesha maombi, rejesha maono, rejesha washirika, rejesha, rejesha. Piga kwa jina la Yesu. Omba ukimaanisha kuna kitu ambacho Bwana anafanya, kuna kitu ambacho Yesu anafanya asubuhi ya leo, anatembea katikati yetu kutusaidia ili kila ambacho kimechukuliwa kirejee kwa damu ya Yesu. Rejesha, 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 rejesha kuzimu, rejesha shetani, rejesha adui, rejesha nguvu za giza, rejesha kwa damu ya Yesu kila ambacho kimechukuliwa, kila ambacho kimekamatwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, achia nguvu zote za kuzimu, achia kwa damu ya Yesu. Natamka achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto wa Bwana. Chakatakapa, kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo lakini sasa vimepotea, hauna amani, shetani ameiba. Piga kwa jina la Yesu, achia kwa moto. Nami Bwana nasema kila ambacho kimechukuliwa kinarejea kwenye maisha yangu, kinarejea kwenye huduma, kinarejea kwa damu ya Yesu. Rejesha, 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 rejesha. Rikapakatakapakaraba rakashakatakapa rakasakatakapa rakasakatakapa rikamasakatapa ramashakatapa ramasakatapa rikasakatapaka. Piga, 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 warejeshe kwa jina la Yesu. Kamata hizo nguvu zote ambazo zinaiba vitu vya rohoni kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Omba ukimaanisha kwa damu ya mwana kondoo. Tuko vitani, tuko vitani, lazima tushinde kwa jina la Yesu, lazima tushinde kwa damu ya Yesu. Tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani. Tunachukua baraka zetu ambazo shetani amekamata, ambazo shetani ameiba, ambazo shetani amezuia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, achia nguvu zote za kuzimu, achia roho zote za kipepo, achia nguvu zote na mamlaka zote kwa damu ya mwana kondoo. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Achia kuzimu, achia mapepo, achia, achia uliyekamata kila nguvu zote ambazo Bwana zimeachiliwa ili kuzuia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa moto Bwana, achia kwa moto Bwana, achia kwa moto Bwana, achia kwa moto Bwana, achia kwa moto Bwana. Rakashakatapa, rakashakatapa, ramasakatapa, rikamandarabasaka. Achia biashara, achia mtaji, achia mali, achia nyumba, achia kiwanja, achia ndoa, achia huduma, achia uimbaji, achia kanisa, achia, achia, achia dola hizo, achia, achia, achia kwa Yesu, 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 achia, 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 piga, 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 wachia, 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 kila waliokushikilia wakuachie kwa damu ya Yesu. Rakatakapakata, rakasakatakapa, ramashakatapaka, oramasakatapa, oramasakatapa, oriamandarabasaka, oriamandarabakanda, rabababababababa, raba, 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 shakaramandorobosekerimakandabo, rikamandorobosendarabakaita bakandabo, rikamandorobosendarabakaita. Nasema vinaachia, wanaachia, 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 wanaachia. Toka, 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 toka. Achia, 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 achia hizo, achia hizo fedha, achia, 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 achia. Na kukamata kwa jina la Yesu. Kila kitu ulichoiba kinarejea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kinarejea kwenye huduma yangu kwa jina la Yesu, kinarejea kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Rama shakatapa, pambana, pambana, pambana binafsi, jipambanie, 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 jipambanie kwa jina la Yesu, jipambanie kwa damu ya Yesu, jipambanie kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kamata moto nguvu za giza, kamata moto kila roho, kamata moto kila magonjwa, kamata moto kila umaskini, kamata moto kila roho yote inayotembea moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Rakasakatakapa, rakapa, ramasakatakapa, rikasakatakapa, rikamandarobasaka, rikamandarobasaka, kamata moto, kamata, kamata moto, kamata, kamata moto, kamata. Kamata moto, moto, ita moto wa Bwana. Kila ambacho unakiona kabisa hakifai kinakuzingira, roho ya aibu inakuzingira, kila roho kwa jina Yesu ikatae kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rikasakatakapa, ramasakatapa, hiyo tabia chafu naichoma kwa moto, naita moto Bwana, nashusha moto Bwana, moto Yesu, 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 moto, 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 moto. Piga maombi wewe, omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana, uondoe shida, uondoe mateso, uondoe giza. Kila giza Bwana nalishinda kwenye madhabahu yako, naishinda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila giza Bwana Yesu naliteketeza, kila giza Yesu naliongoa, kila giza Bwana naliseta kuzimu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Giza ambalo linatawala anga hili, giza ambalo linatawala kwenye madhabahu, giza ambalo linatawala kwenye anga, kwenye ardhi, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaseta kuzimu kwa jina la Yesu. Ewe giza, ewe giza, ewe giza, semesha hilo giza litoke kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 ita moto kwa Yesu, ita moto kwa Yesu, ita moto kwa Yesu, ita moto kwa Yesu. Omba ukimaanisha moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 rakata kapara, sakata kapa, urama sakata karabakandaba. Rikamakantorobosekeribakandaba, rikamandarabasakarabakaitarabakoreba, rakatakaparaba, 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 rakatakaparaba. Naita moto wako Bwana, naita moto wako Yesu, naita moto wako Mfalme, naita moto wako kimbilio, naita moto wako Mfalme, naita moto wako Bwana, naita moto wako Mungu, naita moto wako Jehova, naita moto wako Bwana Yesu, naita moto wako Mfalme. Rakatakarabakatakapa, oramasakatakaparaba, rikamandarabasakatapa, rakasakatakapa, rabasakatapa, oramasakatapa, orimasakatapa, oramasakatapa, oramasakatapa. Nasema kwa damu ya Mwana-Kondoo, hautamaliza na hiyo shida, hautafunga na hiyo shida. Kwa damu ya Yesu tunaiondoa kwenye haya maombi, tunaipiga kwenye haya maombi, tunaiteketeza kwenye haya maombi. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ramasakaba rikatakabaramandarabarabara riamasakarabakandarabakoriba rikamandorobosindarabakaitabo rikamandorobokonkorobosindarabakaita rikamandorobosindarabakaitarabakoreba rindanamasheketerebo rikamandorobosindarabakaita rikamandorobosindarabakaita rimasanto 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 rimashakata rimasakata rakasakapa. Omba kwa uchungu, unajua jinsi ambavyo maisha yako yamekwama, unajua jinsi ambavyo umeshindwa kutoka hapo ulipo. Mwambie Bwana, navua hayo mavazi. Mwambie Bwana, naivua hiyo roho inayonikandamiza, inibakize kwenye mateso, inayonikandamiza, inibakize kwenye shida. Mwambie Bwana, ninaiondoa, ninaikataa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rakashata remasa raba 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 rikamandorobosindiriba rikamandarabasanda rikamandarabasanda rikamandorobosanda rakatakatakata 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 rakatakatakata. Bwana Yesu, hatujafunga bure. Ninaomba mfalme wa amani, kila roho inayojihuzunisha, kila roho ambayo inatenda kazi, kila roho ambayo Bwana inainuka, piga kwa jina Yesu, naipiga kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa jina Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana tembea, e Mfalme tembea, e Bwana jidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kila roho ambayo Bwana Yesu haifai ndani ya madhabahu tunaiondosha kwa jina la Yesu. Hizo roho zote za kuzimu tunaziondosha kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka shetani, toka, toka kuzimu, toka, toka nguvu za giza, toka, toka, achilia, toka, toka kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Tunafanya maombi ya vita, tunafanya maombi ya kushindana leo tukiwa tunasema Bwana, lazima tunaondoka na ushindi, lazima tunaondoka na ushindi, lazima tunapokea kila ambacho kilikuwa kimepotea, lazima kinarejea kwa jina la Yesu. Rebashakatapa, ramasakatapa, rikamanda rabasaka, indanamasakatapa, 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 ramasakatapa, inanamasakatapa, ikananamasekaraba, inanamasakatapa, rakashakatapa, Lazima kwa moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Natangaza moto, natamka moto, kila mahali moto, uliyekamata moto, uliyekamata moto, uliyekamata moto, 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 moto. Achilia majibu ya watu, achilia majibu ya watu, achilia majibu ya watu, achilia majibu ya watu kwa moto Bwana, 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 kwa moto Bwana. Achilia, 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 achilia kwa damu mwana kondoo, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Sema amen. Inua mikono yako juu kwa imani, sema Bwana Yesu, ninaamini na ninatangaza kila kilicho changu nakipokea leo, nakichukua kwenye ulimwengu wa roho, nachukua kwa jina la Yesu, namnyang'anya adui miliki yangu, hatima yangu, nyota yangu, kibali changu, huduma yangu, mtaji wangu. Achia adui, narejesha. Anza kutangaza kwa Yesu kwamba nimerejeshewa sasa. Anza kukiri kwa maneno yako, anza kukiri. Rapakata shakata rabasakatapa ramasakatapa rimbakataramando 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 rikamandorobosanda rikamandorobosanda. Shakata kaparaba, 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 shakata paraba, shakaparaba, shakaparaba, shakaraba, shakaraba, rikabaraba kataba, rikamandaraba sakaba, rikamandaraba sakaba, rikamandaraba sakaba, rakata kaparaba, rikamandaraba saka. Bwana Yesu, nimechukua ramasakatapa na miliki sasa, rimakandaraba sakatapa, hakuna kuzuia tena, rikamandaraba sakatapa, maana una nguvu zaidi yao. Rikamandarabasakatakapa, ramashakatapa, indarabasakata, inaramasakatapa, rikataramasika, rikamandorobosika, rapakatapa, ramasaka, rimasaka, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru nyota yangu ing'ae, ninaamuru kung'aa sasa, ning'ae kila sehemu, nionekane kila sehemu, kila kinachokifanya kionekane. Anza kutangaza kwa jina la Yesu, anza kusema kwa damu ya kondoo. Amuru, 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 amuru nyota ing'ae, amuru uso wako ung'ae kwa jina la Yesu, kati ya watu, kati ya ndugu, kati ya watu ambao wanakuzunguka, biashara unayofanya ing'ae, kila kitu king'ae kwa jina la Yesu. Maisha yako yawe mazuri, yang'ae kwa damu ya kondoo. Mwanga wa Mungu ukufuate popote unapokwenda kwa damu ya kondoo. Jehova, naita mng'ao, huduma ing'ae, kanisa ling'ae, watumishi wang'ae, washirika wang'ae kwa damu ya kondoo. Jeshi ing'ae, mimi mtumishi ning'ae, kila mtu ang'ae. Natangaza kung'aa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ikawe taa, ikawe taa ya mji, hii huduma ikawe taa ya mji. Ninatangaza hii huduma ikawe ni taa ya mtaa ya mji, ikawe ni taa ya taa ya mji, ya mji. Bwana Yesu, tunang'aa. Bwana Yesu, anza kutangaza kung'aa, ng'aa uso, ng'aa biashara, ng'aa nyumba yako, nyota yako ing'aa kwa damu ya Yesu. Kila ambaye alikuwa ameifubaza ninakamata kwa damu ya Yesu. Rapakashaka oramasakatapa orima baba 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 ora mama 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 ora baba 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 ora mama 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 ora kashakata karamando, katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru mikono yangu, mikono yangu ikawe ni mikono ya maajabu, ikawe ni mikono ya miujiza. Kila nitakachokifanya, kila nitakachokigusa kifanikiwe. Anza kuamuru miujiza kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ukikamata chochote, ukifanya chochote kipate kufanikiwa kwa damu mwana kondoo. Mwambie Bwana, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila nitakachokifanya kifanikiwe, kila nitakachokigusa kifanikiwe. Ombea mikono yako, bariki mikono yako. Siku 21 haujaomba bure, haujahudhuria bure, hata ambao umekuja leo hujaja bure. Kwa damu mwana kondoo, ninaamuru Bwana, mikono yangu hiyo ni mikono ya miujiza. Biblia inasema kwa mikono ya Paulo, kwa mikono ya Paulo zikafanyika ishara kupita kawaida. Nami nasema kwa mikono yangu Filipo nitafanya ishara kupita kawaida. Kila nitakachogusa kitafanikiwa. Nikiombea watu watapona, wasio na watoto watapata, wasio na biashara watapata. Kwa damu ya Yesu, mikono hii Bwana ikawe ni mikono ya baraka na neema. Ninaamuru sasa mikono yangu Bwana ikaanze kutenda kazi kwa damu ya kondoo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye tumeomba.
Yesu, nazifunga kabisa nguvu za giza. Ninafunga kila mafatilizi, zisinifate tena, zisinirudishe nyuma tena. Ninaziamuru sasa zitii na kusikia kutoka hapo madhabahuni, kila nguvu zozote, hata iwe ni mizimu ya kwetu, hata iwe ni uchawi wa kurushiwa, kuanzia sasa sitateseka nayo mambo, hayatafunga maisha yangu. Amuru kabisa isirudi. Omba kwa jina la Yesu. Nafunga, nafunga kwa damu ya Yesu. Ninaamuru, sema na kumaliza kabisa. Usirudi tena, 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 usirudi tena. Kwa damu ya Yesu ninafunga, ninaamuru kila vita za kiroho ambazo Bwana Yesu shetani anawazubisha watoto wako, anawakalisha humo. Kwa damu ya kondoo ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu. Ramashakatapa, ramasakatapa, ramasakatapa, rikamandurusaka, rikamandurubosaka, rikamandurubosaka, rikaramandrubo, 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 rikaramandrubo. Rakamandabo, rikamandabo, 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 rikamandabo. Nazifunga kabisa, zisirudi kabisa katika jina la Yesu. Ninakataa nafunga kabisa, nateketeza kuzimu, ikiwa pamoja na kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye tumeomba. Sema kwa damu ya Yesu ninajifunika sasa. Kwa damu ya Yesu nafunika familia, watoto, mke wangu, mume wangu, kazi, ndoa, biashara, wazazi wangu, majirani, kila ninachokifanya na kifunika kwa damu ya Yesu. Anza kuita damu ya Yesu juu ya kila kitu. Funika kwa damu ya kondoo, funika hata uzima wako, funika hata mwili wako, funika hata mali zako. Shetani asipate uhalali wa kukutesa kwa jina la Yesu. Funika, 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 funika kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Funika, funika, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu. Funika, funika, funika kila kitu, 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 funika kila kitu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufunikwe, ufunikwe kwa jina la Yesu. Funikwa, funikwa, funikwa kwa damu ya mwana kondoo, funikwa, funikwa, funikwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. I cover my family, my family, my everything, my prosperity, my everything, my properties in the mighty name of Jesus. Rapakasapa, nafunika kanisa lako, madhabahu yako, watendakazi, kila kitu kwa damu ya Yesu. Funika, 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 funika kwa damu ya Yesu, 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 funika kwa damu ya Yesu. Jifunike, jifunike kwa damu ya Yesu. Tangaza uwezo wako, neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu. Rapashaka, rimasaka, rikapapa, rapakasa, ramasaka, rimasakata, ramasakatapa, ramasaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye tumeomba. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ninaamini yote niliomba yamekuwa, yamekuwa. Anza kumshukuru Mungu kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Shukuru Bwana kwa imani, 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 kwa damu ya Yesu. Shukuru Yesu, shukuru Baba, shukuru Baba, shukuru Baba, shukuru. Mwambie Baba asante kwa ajili ya kunipa neema, kwa ajili ya kunijibu. Naamini Bwana, moja baada ya lingine nitaona likifunguliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shukuru Baba, shukuru Baba, shukuru, shukuru Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya kutupa mfungo wa siku 21. Tumekuwa pamoja na wewe na Yesu, tunakutukuza kwa ajili ya neema yako. Asante kimbilio, kwa sababu tumeuona wema wako, neema yako, kibali chako kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakutukuza, tunasema asante Bwana, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye tumeomba. Inua mikono yako, sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae pamoja nami sasa na hata milele. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza ukaketi sasa. Haleluya. We nakuchapa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Kutendee mema.
Haleluya. Jana nimesema unapoomba Bwana asifiwe sana. Bakia maiki tu, ila na ile inayorekodi unaweza ukaisogeza tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi jana nimesema tunapoomba, mbona jana? Bwana asifiwe sana. Nimesema tunapoomba uwaga Mungu anasema. Ukishaomba mtegemee Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Nilisema tunapoomba Mungu uwaga anazungumza. Hakuna anayeweza kuomba afu Mungu asiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatujui namna ya kusikiliza sauti ya Mungu. Nataka nikufundishe kwa upole, uondoke na hili neno, kwa sababu wakati mwingine Mungu anasema na wewe huelewi kama Mungu anasema. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilisema Mungu, unapoomba Mungu uwaga anazungumza. Mungu anaongea. Ndio maana Biblia inasema Mungu anasikia na anaongea. Sasa watu wengi tumefundishwa kuomba ila hatujafundishwa kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba bila kumsikia Mungu, maombi yako kwa sababu nakupa mfano. Unaweza kuwa na maombi binafsi ukasema nataka nifunge na kuomba siku 7. Amen. Lakini siku ya kwanza umepiga magoti, Mungu akasema na wewe kwamba usifunge siku 7, hebu funga siku 5. Sasa namna ya kuisikia sauti pale, utakuta mtu Mungu ameshasema, lakini yeye anaendelea kukomaa ili Zile siku alizokuwa anazisema. Mungu anazungumza. Mwambie mwenzako Mungu anazungumza. Yaani kama ambavyo unanisikia hivi, Mungu ana sauti kabisa inasema. Lakini tatizo ni kuisikia hiyo sauti. Na ndipo watu wengi, unajua ukiomba, ngoja nikufundishe kanuni ya kuomba hata ukiwa nyumbani. Ukiomba huwezi kupiga maombi. Amen. Ukamaliza haraka haraka, ukaendelea na shughuli nyingine. Ukiomba lazima upate sauti ya Mungu. Nitakufundisha hiyo siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaomba tulia. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri inasema usifanye haraka unapokwenda mbele za Mungu. Omba kitabu cha Mhubiri sikie Mhubiri anavyosema. Unapokuja mbele za Mungu ni kuna style ya kumjia Mungu. Tusome ile Mhubiri 5 inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Sio hivi. Nasema kitu. Unapokwenda mbele za Mungu ukaomba, iwe nyumbani iwe madhabahuni, lazima upate muda wa kumsikiliza. Watu wengi waga wanadhani kuomba ni yani wanaomba wakimaliza wakisema amen, anachukua ndoo ya maji anaenda kisimani. Ndio maana maombi yanahitaji muda. Omba, ukimaliza tulia. Tulia sana. Sio umeomba mawazo yanakuja, sijampigia fulani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru mfalme. Umeshachukua na simu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Halo. Wale dagaa umewapata? Bwana asifiwe sana. Na watu wengi wanafanyaga hivyo. Hao huko naomba, wakati wa maombi ghafla mtu anapiga simu. Na ukiangalia simu ni ya muhimu sana. Huenda ulikuwa unamdai au ulikuwa na karatasi unaangalia kwa lazima ujue shetani njia zake. Shetani ana njia nyingi za kukufanya usimsikilize Mungu. Amen. Mfano nitakupa mfano kama huu. Yaani hao watoto chapeni fimbo. Chapa fimbo hapo. Queen tulia. Nitakupa mfano kama huu. Unaweza kushangaa mama yako hajakutembelea siku nyingi. Siku ya Jumapili au mgeni anayekuja Jumapili hajaletwa na Mungu. Unanisikiza vizuri? Mgeni anayekutembelea Jumapili hajaletwa na Mungu kabisa. Na Wakristo wengi waga wajui. Huyu ametumwa na shetani, sio yeye, ila ametumwa na kuna roho imemwingia ikamwambia nenda kwa mwanamke. Siku zote anakuacha, anasubiri Jumapili. Ukishaonaga vita kama hiyo, jua hiyo ibada ya Jumapili ilikuwa ni ya kwako. Au hiyo ibada wakati unajiandaa naingia mgeni ilikuwa ni ya kwako. Shetani ameonaje anaweza akakuzuia, ametafuta njia ameikosa, ameamua apitie kwa mtu wako wa karibu. Wangapi ambao ulishawahi kuwa unajiandaa mgeni akaingia huko? Ulimwacha ulibaki? Si ulibaki tayari unakuwa umeweza. Lazima uelewe mbinu za mtu na mbinu za shetani. Shetani ana mbinu nyingi sana. Tena anamleta mtu muhimu sana huwezi kumwacha. Lakini ikiwa ni mimi namwambia twende kanisani afu anakuacha. Siku ibada. Waislamu ukifika muda wa ibada wanafunga. Wanafunga kabisa. Anaenda maskini kufanya dua. Kwa sababu nini? Yesu ibada. Hata kama wamwabudu Mungu wetu aliye na nguvu Yesu, Mungu wao wanayemjua. Lakini ndio maana yule Mungu wao anawapa matokeo. Sasa Mungu unapoomba Mungu, Mungu waga anazungumza vizuri sana. Na Mungu huenda alishawahi kusema na wewe, anasema na wewe, lakini ni muhimu sana ukajengea sauti ya Mungu. Kwa sababu kitabu cha Warumi 8:14 inasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake wale wanaoisikia sauti ya Mungu, wanaofuata maelekezo ya Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na Kila mtu anayemwabudu Mungu waga anasema naye. Kila mtu hapa anasemeshwa na Mungu, ila hatujui kama tunasemeshwa na Mungu. Yesu asifiwe sana. Ndio maana maombi yetu hayazai matokeo. Tunaomba tunabaki tu. Tunaomba tunabaki na shida. Tunaomba hatupati majibu. Sio kwamba Mungu hasikii. Biblia imeshasema Mungu wetu sikio lake sio zito mpaka asiwe kufanyaje? Kusikia. Anasikia vizuri. Lakini kwa nini hatupati matokeo? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, nakusomea vizuri. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake alikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, atakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako amesikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako amesikia. Bwana akamwambia Samueli, mstari wa 11, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatawashwa. Bwana asifiwe. Unasoma Biblia? Nani anasoma Biblia hapa wakati huu? Unasoma Biblia? Praise God. Biblia ni Biblia ya watu. Ipitie usome. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize. Hivi ndivyo tunavyosoma Biblia. Ukisikia mtumishi amekileta kisa hiki, pata muda leo kufuatilia kwa anasema nini. Nasoma kuanzia huko hadi mbele. Sasa kila mtu anajua Samueli mamake ni nani? Hapo Samueli mamake nani? Ana. Na Ana Biblia inasema alimuomba Mungu kwa nani? Alimuomba Samueli kwa nani? Kwa Mungu. Baada ya tumbo lake kuwa limefungwa na Bwana. Sasa Samueli, kwa sababu Ana alikuwa amesema atamtoa mbele za Bwana, Samueli akawa analala madhabahuni. Mchungaji analala kanisani, mchungaji analala sehemu yake ambaye anaitwa Eli. Samueli naye kijana analala. Kuna raha na kuna hatima kubwa kwa mtu aliyejizoesha kukaa nyumbani kwa Bwana. Unaelewa vizuri? Ukiona mtu maisha yake anahamishia kanisani, mpe muda, ipo siku utamshangaa. Sio wa kawaida. Sasa Eli alikuwa analala kama pale Samueli analala hapo. Biblia inasema neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwa Samueli. Alikuwa haijui sauti ya Mungu. Usipoijua sauti ya Mungu, mambo mengi yanafungwa katika maisha yako. Ujue Mungu anaweza akawa ameshaachilia majibu, lakini majibu yaoni. Biblia inasema Bwana akamuita kwa mara ya kwanza. Samueli akadhani ni kuhani wake, ni mchungaji wake anamuita, akaenda, mimi hapa baba, umeniita? Akasema, sijakuita, kalale tena. Akasikia tena sauti, akamwambia baba. Mara ya tatu akasema aha. Eli akajua kwamba ni Bwana. Akamwambia, utakapolala, utakapoisikia sauti, mwambie mimi hapa Bwana mtumishi wako, nena. Na Biblia inasema alipolala Samueli, Mungu akarudi Aliporudi Samueli akasema yale maneno, akasema ni mimi hapa mtumishi wako, nena. Bwana akaanza kumwambia kila anachotaka kutenda katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiongea na wewe mara ya kwanza akaona hujaelewa, huwaga anarudia mara ya pili na ya tatu na ya nne mpaka utaelewa. Mpaka utaelewa. Mungu anazungumza wazi. Sasa kuna watu wapo kama Samueli, ni waombaji, wanajitahidi, lakini hawajui namna gani ya kuisikia sauti ya Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuyatenda na kuyatunza na kuhifadhi kwa bidii ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujia. Amezitaja baraka nyingi sana pale chini. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa. Lakini itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa milango yao kufunguka kwa sababu hawaisikilizi sauti ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Nisikilize, mafanikio yako uliyookoka yamefungamanishwa na sauti ya nani? Nikwambia jambo moja la ajabu. Nabii mmoja sana alikuwa anaomba muda mrefu kanisani, yani alikuwa ni ameoa lakini muda mwingi yeye akitoka kanisani tu. Anasema nilikuwa nalala kwa siku mbili, naomba tu siku mbili. Bwana akamfungua macho, akamwonyesha ndoto. Akaanza kutengeneza bidhaa. Akaanza kutengeneza bidhaa mpaka sasa anasema mwaka wa 13, 14 ana kampuni. Mungu alimfungua macho akapata ufunuo. Sema amen. Bwana asifiwe. Chochote unachokitafuta Mungu anacho. Chochote. Chochote unachokitaka Mungu anacho. Ana uwezo wa kukifanya, lakini kinahitaji kusababishwa na wewe. Unakisababishaje? Kwenye maombi kama haya. Lakini lazima uwe na sikio, kwa sababu huyu jamaa mpaka anapata mafunuo ya kuanzisha kampuni, alisikia akaielewa kwamba ni sauti ya Mungu. Nilishawahi kufundisha tukiwa kule, nikasema kuna watu mnajihangaisha, unakuta mtu anajihangaisha labda kufanya biashara ya gari, kumbe Mungu hajapanga kabisa ufanye hiyo biashara. Mungu hajakupanga kabisa biashara ya gari. Huenda Mungu anataka ukalime, uchukue shamba Morogoro ukalime, ndipo Mungu mafanikio yako ameyaweka. Lakini hauwezi ukajua kama mafanikio yako yako shambani kama hujamtafuta Mungu ili akuongoze. Wakristo wengi walivyo wazembe hawawezi, mtu hawezi akala hiyo gharama. Hivi Mungu kwa nini sifanikiwi? Akaenda mbele za Mungu akamuuliza, kwa nini Mungu sifanikiwi? Nataka nijue nitakachofanya, kwa sababu Mungu ameahidi kila utakachokifanya, utakachoweka mikono kitabarikiwa. Sasa kwa nini mimi nafanya hili nagoma? Nenda mbele za Mungu, usile siku 4 kavu, 3 kavu, jifungie huko uone kama hujaomba. Nashangaa tu Mungu anakujia kwa wazo, anakuambia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Tunaomba lakini hatujibu sauti ya Mungu. Samueli bila kuisikia, bila kuwa na mwongozo wake yeye kuongoza, kuhani, mchungaji kwamba fanya hivi, Samueli asingekuwa nabii mkubwa. Samueli ni nabii mkubwa katika Biblia. Nabii mkubwa sana. Unawasikia wakina Daudi wote, yani mpaka wakina Sauli wote wametokea kwa Samueli. Mungu alipokea maelekezo kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa watu wengi tunashindwa kufika pale ambapo Mungu amepapanga kwa sababu ni wavivu katika kumtafuta Bwana. Na shetani ameleta mpango kamili wa kuhakikisha anawatia watu uvivu wa kutokuomba. Kwa sababu siku hizi mambo yamerahisishwa. Mtu anaweza akanunua mafuta akapaka akalala. Kwa sababu ukishaambiwa mafuta yanaleta, unaomba ili iweje? Ukanunua mafuta. Ukinywa maji utapata hela. Una shida gani ya kufunga mama ujisumbue wakati maji yanaleta hela? Huyu anayekwambia maji yanaleta hela anasubiri akuuzie wewe ili apate hela. Kwa nini asiyanywe yeye?
Kwa nini asipake kwanza yeye hela zikamjia bila kukuuzia? Sasa hivi vitu ndio vinaua nguvu ya Mungu. Unakuta watu sio waombaji tena, hawezi kuomba. Ndugu yangu, kama sio muombaji, kuona mambo ya mbeleni, kusikia sauti ya Mungu, hautakuja kuisikia. Biblia inasema nikaribie nami nitafanyaje? Nitawakaribia. Yesu akusaidie sana. Kanisa la leo limepoteza ile harufu na uwepo wa Mungu ambao ulikuwepo zamani. Watu zamani waliomba, ndugu zangu. Waliomba. Yaani mtu asingemaliza wiki hajakanyaga kanisani. Kwa muda wake, hata kama hakuna ibada, atapita, atapiga magoti, ataomba sana hata lisali moja, alafu ataondoka. Ndio maana watu walikuwa na nguvu sio ya kawaida. Watu walikuwa wanafanikiwa sio kawaida. Kwa nini? Kwa sababu walijua bila Mungu wao hawawezi. Oh. Lakini kizazi hiki nilizungumza nyuma nikasema ni cha ajabu sana. Mtu yupo matatizoni, yupo hatarini, ila yupo kawaida tu, hana hela, mambo hayaendi, yani yupo kawaida. Anashambuliwa usiku, anaamka asubuhi anakula. Nikakuuliza, unakula kwa raha gani? Wakati unaona kabisa mambo hayaendi, wewe unakula ili wewe. Mungu anahitaji watu ambao akishaona shida unachukua hatua kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu nimejizi. Unakuwa kama Ana. Ana ili ampate Samueli tunayemsoma leo, Ana alikataa kula, akasema tena Ana alikuwa ni tajiri. Mume wake alikuwa anampa mara mbili zaidi ya yule mke mdogo Penina. Lakini Ana ilifika sehemu akasema sitakula wala sitokunywa, nataka tumbo langu lifunguliwe. Tumbo lilifunguliwa, likufunguliwa. Shida yako unaliziba. Unapitia shida, huwezi kufunga, huwezi kuomba, huwezi kujinyima, huwezi kujitesa ukamwambia Mungu nataka hii shida iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya nani? Nataka nikufundishe kitu usikie. Kwa sababu usipoijua utaomba sana na majibu yatakuwa tayari, lakini utashindwa kuyachukua. Mchungaji mmoja alishawahi kuchunga kanisa miaka kama 9, miaka 9 ya mateso, hana kitu, nguvu anazo, neema anayo, maono anayo, uponyaji anao, neno lipo, lakini haoni chochote. Ikafika sehemu akasema wacha nimuulize Mungu, hivi Mungu kweli umeniita? Kafunga na kuomba. Mungu akamwambia nimekuita ndio. Unaona maono, nimekuita eh. Sasa Mungu, kwa nini mimi naishi maisha haya mpaka nadhalilishwa, nafukuzwa kodi? Anaishi kanisani, kanisa lenyewe la mabati na maturubai. Mungu akamwambia nimekuita, ila sijakuita uwepo hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Nenda sehemu fulani, kuelekeza kwa maisha. Akaenda. Ukienda na sauti ya Mungu uko njia sahihi, wala hutakwama. Sema amen. Hata kama ukikutana na mapambano, jua utayashinda, kwa sababu Mungu ameshakuelekeza kwamba nenda. Jamaa akaenda kule kwa wakulima, lakini sasa hivi ni mtu mwingine sana, yuko mbali mno, yuko mbali sana. Alipofika kule wakapanda pale na mke wake wakaanza kulima. Baadaye Mungu anawaletea wakulima, anasema mwisho wa msimu ana uwezo wa kukusanya hata gunia 700, 500. Yuko vizuri, hamna shida, sababu Biblia imesema atatubariki mjini, atatubariki mashambani. Kuna mtumishi mwingine yuko Morogoro, alishawahi kufunga kuomba. Bwana mhubiria kipindi anasoma, mimi niko chuo, yeye yuko kidato cha 5, anaitwa Pastor Chris. Alishawahi kutamani aende mjini, Mungu akamwambia nimekuita hapa kijijini, ndani ndani Morogoro. Lakini angalia Mungu anavyomfanya mpaka anamfanya mkuu wa wilaya anaenda kusali kanisani. Bwana asifiwe sana. Diwani, mkuu wa wilaya, sijui nini, wanaenda kusali kanisani kwa mchungaji Mkisi. Yuko Morogoro ndani ndani. Kajenga kanisa. Nafikiri kama kuna bado mjengo mzuri. Sasa mkuu wa wilaya anaenda kusali. Angalia kanisa lake ni kama la bonge kubwa la kanisa la mawe. Kwa nini? Alisikia sauti ya Mungu akamwambia ni msomi, usiende sana. Kuna Mungu anamwambia Samueli. Sasa kuna njia mbalimbali za kuisikia sauti ya Mungu. Njia za kuisikia sauti ya Mungu, andika hiyo. Njia za kuisikia sauti ya Mungu. Justine, kuandika wapi? Kuandika wapi? Soma hiyo. Justine, sasa hivi na huyu anaenda kuja nyumbani na kusubiri. Weka kusubiri na huyu anaenda kuja nyumbani. Asifiwe Yesu. Njia anazozitumia Mungu kusema, njia sita za kuisikia sauti ya Mungu. Ziko nyingi na mimi nitakupa sita. Ya kwanza ni ndoto na maono. Ndoto na nini? Sema amina. Sasa nataka nikufundishe kitu cha kwanza. Andika vitabu viwili tu. Yoeli 2:28. Naenda taratibu kwa sababu hili jambo ninalofundisha ni msingi sana. Yoeli 2:28 kwa sababu mtu atilie bidii. Lakini Matendo 16:9. Ndoto na nini? Na maono. Yoeli 2:28, Matendo 16:9-10. Tusome hiyo. Hata itakuwa baada ya hayo.
Ya kwamba nitamiminia roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu mtaota ndoto,
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto.
na vijana wenu wataona maono.
Tosha. Matendo 16:9-10 Biblia inasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tu tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema, tuwahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo amelala akaona maono. Unaweza ukawa umelala unaota vitu au unaona vitu, sauti ya Mungu hiyo. Sema amen. Nani watoto wanafundisha? Sasa kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya ndoto na nini na maono. Nadhani hilo ni somo dogo, nitakuja hilo. Tofauti ya ndoto na maono. Tofauti ya ndoto na maono. Tunasema tofauti ni ndogo sana, ni kama vitu vinavyofanana lakini tunatofautisha kidogo sana. Ndoto lazima uwe katika hali ya usingizi moja kwa moja, yaani mwili unakuwa umelala kabisa, ndipo unapoanza kuota. Maono unaweza ukawa hujalala, yaani unajiona hata kama uko kitandani umekaa, lakini unachukuliwa katika hali ya roho. Bwana asifiwe sana. Upo, ufahamu upo, lakini kama kuna kitu kinakupitia, roho ni kama inachukuliwa, inaanza kuona vitu, lakini upo. Unaweza ukawa hujalala, umaliza kuomba, umetulia, unaona unachomolewa katika mwili, unachukuliwa katika roho, unaanza kuona vitu. Kuna mtu amenielewa vizuri au nirudie? Nani ambaye hajaelewa? Ndoto Hujalala my friend, na uwezo ukawa hujalala, ufahamu upo kabisa, unajiona nipo, ulikuwa umetulia, lakini ghafla kama kuna kitu kimetokea, unachukuliwa, yani roho yako inaanza kuona vitu, alafu ikirudi unashtuka, unasema aise, kuna kitu kimepita, nilikuwa naona. Sasa hivi vitu vingine ni viwango hivyo, sio rahisi ukayaona maono kama una viwango vya kiroho. Amen. Wengi wenu ili muone mpaka mlale, ila wengine hawalali. Mwingine anaweza akawa hapa tu anaimba, amefanya hivi, amechukuliwa katika roho, anaanza kuonyeshwa kitu anakiona, anaona hivi, anaona hivi. Hiyo ni tofauti ya maono na nini na ndoto. Sema amina. Hapo mimi nazungumza kibibilia, lakini maono yana tafsiri nyingine ya pili, lakini si kwa tafsiri ya andiko hilo. Maono ni mipango mtu alionayo ya mbeleni. Mfano, wakati tukiwa Zogowali tulikuwa tuna maono kwamba tutapata kiwanja. Hatujanunua, hatujachanga chochote, ila tuna maono kwamba tutanunua nini? Kiwanja. Tutajenga walau kanisa hivi na hivi. Ni maono. Tulikuwa na mipango ya mbeleni ambayo mipango inaweza isitimie leo wala kesho, lakini ni maono. Una maono yako. Mtu anaweza kuuliza maono yako ni nini? Sasa mtu akiuliza maono yako ni nini, maana yake una mkakati gani wa huko mbele? Maono ni vitu vya mbeleni, katika tafsiri ya pili sasa ya kidunia. Lakini ya kibibilia maono ndio kama haya habari ya huyu Paulo. Amelala, ghafla anachukuliwa katika roho. Alikuwa tu ametulia, akaona maono. Mungu anamwambia, anaona watu wa Bani njoo, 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 njoo. Alipoamka akawaambia ndugu yake, akasema huenda Mungu ametutaka tukawahubiria habari njema, kwa sababu sisi ametufanya kuwa wahubiri, wacha tuvuke twende tukawahubiria habari njema. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto. Umelala, ni sauti ya Mungu, kama ambavyo alimwambia Yusufu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kwamba chukua mtoto mke, kimbilieni Misri, kwa sababu kuna mtu anaitafuta roho ya mtoto. Herode ambaye ni mfalme rais anaitafuta roho ya mtoto. Akaenda Misri. Baada ya Herode kufa akamtokea tena katika ndoto akamwambia rudi, waliokuwa wanaiwinda roho ya mtoto wamekufa. Ni sauti ya nani hiyo? Ya Mungu. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Sasa kuna watu Mungu anasema na ninyi kupitia ndoto, hauchukui hatua. Ili sauti ya Mungu ifanye kazi, Mungu anaposema na wewe chukua nini? Hatua. Unaweza ukalala ukaonyeshwa ndoto mbaya, usiishie tu kusema nimeota nimeota. Huenda Mungu anakujulisha kabisa kuna baya linakuja. Chukua nini? Hatua. Hatua ni ipi? Omba, kataa, vunja, funga, sambaratisha. Sauti ya Mungu inahitaji kuchukua hatua. Mungu atakwambia fanya biashara fulani. Akishakwambia fanya biashara fulani, haimaanishi kwamba ukikaa biashara itajileta. Unachukua nini? Hatua. Unanielewa watu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu huaga ana sauti ya Mungu inakuja kwa njia ya ndoto. Mtu aliye hai kiroho, yani ambaye bado ana pumzi ya kiroho iko vizuri, lazima tu Mungu atasema. Haiwezi kukuja siku tatu. Mungu hajasema. Yaani usione jambo lolote kwenye Mungu wako. Lazima utaona. Na unapoona lazima, kama ni Mungu amekwambia, hata kama ni jambo baya, utakaa kama ni baya, utakosa amani, utakaa unalikumbuka, utakaa linakujia. Hata ukijaribu kufurahi linakujia, lakini umeona kitu fulani. Maana ni sauti ya Mungu inakusisitiza kile ulichokiona kinakuja kutokea, chukua hatua. Kwa unatakiwa usipuuze ndoto wala maono, maana Mungu kupitia ndoto anasema, kupitia maono anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hii njia rahisi sana ambayo Mungu anasema na watu wake, njia rahisi sana ni ndoto. Ndio njia rahisi. Hizi njia nyingine zinaweza zikakuchanganya kwa sababu ya uchanga labda wa kiroho au wa kiwango cha chini cha kiroho. Lakini ndoto anaweza akaota hata mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kusema na hata mtu ambaye hajaokoka akasema naye. Haleluya. Kuna dada mmoja kipindi nasoma Kuja akaniambia, akasema sasa niwaambie nyumbani. Nikamwambia kwanza patana na Mungu, mambo ya kuambia nyumbani baadaye. Tukaomba, nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia mwambie. Nikamwambia wala hawakusema chochote. Mpaka leo ameokoka, amesoma chuo St. Augustine Mwanza, ameolewa na maisha yanaendelea vizuri sana. Na alibatizwa vizuri sana. Ila Mungu alimtokea akasema naye, akamwambia nenda nyumbani kwa Mungu ukaokoke. Sawa sawa. Bwana sifiwe. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu atufungue macho ya roho. Macho yetu yafunguke. Ukungu wa giza wa macho utoke kwenye ulimwengu wa roho. Tuone. Na ndio maana hakuna mtumishi wa Mungu au mtu yeyote. Mtumishi wa Mungu ni pamoja mimi na wewe, sawa sawa? Yaani wewe uliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Hakuna jambo baya litakalokuja Mungu asikwambie. Maana Biblia inasema Mungu hawezi kutenda jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Yaani hata kama ni jema, Mungu atakuonyesha mapema kwamba kuna jambo linakuja jema, kuna jambo baya linakuja. Sema amen. Kwa nini shetani anaiba ndoto za watu au anazuia ndoto za watu? Kwa sababu anajua kabisa atakuruhusu ukaota, utachukua hatua. Na ukichukua hatua ndicho chanzo cha maisha yako kubomoka. Kwa hiyo ukiona kuna watu hapa hamuoti kabisa, hata ni giza. Ukiona hivyo maana yake shetani anataka akushughulikie. Utakuja kukutana na janga ghafla bila hata kulijua linatokea. Sema Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Somo linaeleweka? Namba 2. Sasa nataka tusikize tena. Namba 2, Roho Mtakatifu. Sauti kama una Roho anasema, na nitakwambia Roho Mtakatifu anasemaje. Waga anazungumzaje? Angekuwepo binti mmoja hapa ushuhuda. Roho Mtakatifu waga anasema kuna msukumo, kuna wazo unalisikia linakuja. Matendo ya Mitume 13:2, kabla tufungue baadaye. Someni. Walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akasema tutengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema.
Anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Mitume kanisa la kwanza walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga kama sisi tulivyofunga, Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
kwa kazi Yes. Siku moja akatulia akasikia sauti ndani, kuna msukumo unamwambia nenda kanisani kwa Pastor Philipo uokoke. Achana na masuala ya maombi, nenda ukaokoke. Mwenyewe tu akaja mwenyewe, Pastor, nimesikia sauti inanisumbua ndani, nimekaa kazini inanisumbua kwamba nije niokoke. Nimepiga magoti. Angekuwepo angesema. Leo hajaja. Akapiga magoti mpaka leo sauti ile iliyomwambia haikudanganya, ikamwamsha kutoka ukungu, anaishi Sema amina. Sema amina. Kwenye maombi, kama unamwombea mtu ambaye hataki kuokoka, itume sauti ya Roho Mtakatifu. Kama mtu anakataa ibada, itume sauti ya Roho Mtakatifu. Kama ni mume wako, itume sauti ya Roho Mtakatifu, mwambie imsumbue. Sauti ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani ya mtu inamsumbua hata kuja kutulia. Akifanya hivyo inamsikia, namwambia nenda kanisani, nenda ibadani, fanya hivi, itamsumbua mpaka mwenyewe bila maneno mengi atakuja. No. Kwa hiyo walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Roho Mtakatifu waga anasema, Roho Mtakatifu anasemaje? Kuna wazo linakuja. Wakati narudi kabisa nasikia ndani yangu, najua yani ninatafakari, ni wazo ila ni Roho Mtakatifu. Hivi kwa kweli nimeshawahi kuokoka? Nasikia kabisa sauti, sijawahi kuokoka.
Unaweza ukawa umemaliza maombi, umeombea juu ya jambo fulani, Mungu fungua mlango, fanya hivi. Unasikia sauti, unasikia msukumo wa ndani, Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi. Usipuuze hiyo sauti. Sauti ya Mungu siku zote waga hailengi kwenye mabaya, inalenga kukupa njia ya kutokea. Sawa sawa. Mume wako asije akawa anakusumbua, ukaomba, umetoka kuomba maombi kwa hasira, ukasema, ukasikia sauti inakwambia sasa chukua gari yako nenda. Uwanja ushakufunga, nenda ulipangie pale. Na ukaenda kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu amesema. Baadaye unasema mtumishi, ujue niliomba, nilipoomba nikasikia sauti. Sauti ya Mungu haileti mafarakano. Sauti ya Mungu hailengi mabaya. Sauti ya Mungu inalenga kukutoa kwenye maangamizi, kukupeleka kwenye hatima yako. Kumbuka kama unanielewa. Mtumishi mmoja alishawahi kushuhudia kwamba alikuwa ameanza kanisa dogo kama ile au ile. Sasa hivi mtumishi mkubwa sana. Anasema akanunua kiwanja kama sisi tulivyo. Sasa kwa sababu alikuwa anaongoza wa kanisa, kuna baba mmoja mchungaji, yule baba mzuri, kuna hela fulani alikuwa amemsaidia, akawa amechukua ile hati. Mchungaji mnyonge, hana hela, hana pa kushtaki, akaishikilia hati. Alipoishikilia anajiuliza, hii hati inarudije? Mbona huyu baba anataka kuninyanyasa? Akaamua kwenda mbele za Mungu. Unajua, sikiliza, kama una nguvu ya fedha, una nguvu ya Mungu. Unanisikia vizuri? Kwa sababu duniani kuna nguvu za aina kama tatu au nne. Nguvu ya kwanza, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya shetani, sawa? Kuna nguvu ya pesa. Kuna watu hawana nguvu ya Mungu wala shetani, lakini wana nguvu ya nini? Ya pesa. Mtu ambaye ana hela ni mtu hatari. Lakini namba 4, kuna wenye nguvu ya ushawishi. Wewe hujawahi ona mtu hana kitu lakini akisimama anashawishi kijiji kizima. Wanamjua, akisimama akamwambia wananchi, huyu jamaa tumtaki, watu wote wanamsikiliza. Ana nguvu ya nini? Kuna nguvu ya aina. Sasa huyu mchungaji alikuwa ana nguvu ya hela, nguvu ya shetani hana. Lakini wakati huo pia nguvu ya ushawishi hana, kwa sababu hana watu wengi, ana kanisa kama la watu 100 au 70, lakini alikuwa na nguvu ya Mungu. Ukiona unapitia maonezi, usisumbuke sana na mtu ambaye unajua ana nguvu za giza, au ana nguvu ya ushawishi wa kawaida, au ana nguvu ya au ana nguvu ya pesa. Usishindane nao. Wewe njoo mbele za Mungu. Wewe una nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaweza ikameza vyote hivyo kwa jina la Yesu. Jamaa akaenda mbele za Mungu, mtumishi wa Bwana Bishop, kapiga maombi kwa kulia. Baba, akafunga simu akaomba. Masaa 6, masaa 25. Akiwa ametulia, akasikia wazo linamwambia, hebu nenda kwa mzee umwambie akupe hati. Yaani unaenda kwa adui yako, akasikia wazo linamwambia nenda kwa yule baba akupe hati. Yule bishop akasema, akatoka kwa mzee ndani, shikamoo baba, sio habari. Nimekuja kuchukua hati yangu. Ah, usijali mwanangu, ngoja niingie ndani. Akaingia, akaichukua, akampatia. Akaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya siku nyingi kama miezi 4, jamaa anaanza, yule mzee anaitafuta, hivi hati yangu iko wapi? Hajui kama alimpa. Mungu alimpiga upofu. Bwana wapige upofu maadui zako kwa jina la Yesu. Bwana alifumba macho, akayafumba macho ya yule baba. Anampa, lakini sio kwa akili zake. Amekubali, lakini sio kwa akili zake. Kwa hiyo baada ya muda anakuja hati iko wapi? Akaanza kuuliza Bishop, hivi hati uko nayo wewe? Akamwambia, niko nayo mimi. Uliipataje? Akamwambia nilikuja kwako ukanipa wewe mwenyewe. Baba akasema, watakuwa ni watoto watoto. Akasema hatujampa wewe, ndio ulimpa, tulikuwepo, alikuja kukusalimia ukampatia. Akaanza kusema mtumishi mchawi. Sikiliza wewe, lile wazo la ndani lile ni la Mungu mwenyewe. Ukiamua kulichukulia hatua lazima ufanikiwe. Kuna mtu ananielewa? Nakupa mfano mwingine. Ni zamani sana nilipita story. Mbeya kuna sehemu inaitwa Paka. Wamama zamani, sijajua sasa walikuwa wanapanga mchele pale, ikifika jioni wanapanga mchele kwenye mistari kwa mistari, huko wengine wanauza mchele pale. Unajua Mbeya asilimia kubwa watu ni Akupe kuisikia sauti yake kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Omba, ukipata wazo inuka nalo. Utasikia msukumo wa ndani unakusukuma fanya hivi. Ni sauti ya Mungu. Msukumo. Sio mpaka usubiri kuota. Hapo hapo ulipo Mungu anaweza kusema na wewe. Huko, lakini unasikia msukumo, unasikia nifanye hivi. Nikitoka hapa nifanye hivi. Unasikia kitu kinakusukuma. Kama kuna mtu anakusemesha ndani yako, ni sauti ya Mungu. Punga mkono wako. Naamini hiyo sauti kwa sababu unasali watu wanaisikia, lakini Mungu wako uitii. Kabisa ipo kabisa, mimi na uhakika. Unasikia kama unaugua ndani hivi leo, kwa nini sijaenda kanisani? Kama unaugua, kwa nini sijafunga? Roho Mtakatifu anaugua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8 nadhani, anasema Roho wa Mungu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako kwamba hili jambo sio 8:26. Anasema Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho nayo hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Wazo litakuja, nisikilize, usije ukashindana na wazo la Mungu. Ukisikia msukumo usishindane nao, wewe chukua hatua. Bwana asifiwe. Unakaribia kutenda ubaya, unasikia roho kama inauma inakwambia, lakini yani sio kwamba unasikia mtu ila unasikia ndani yako lakini unachotaka kukifanya sio sawa. Usishindane na hiyo sauti. Geuka, mwambie Baba, natubu mbele zako, naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Kuna sauti utaisikia ndani yako, usiipuuze ndugu yangu hiyo sauti. Huwaga ni sauti ya Mungu ikisema kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Wangapi mmeielewa hiyo pointi? Umeelewa vizuri kabisa? Twende pointi namba 3. Neno la Mungu. Njia nyingine ya kuisikia sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Neno la nani? Neno la Mungu kivipi? Ukisikia linahubiriwa neno linakugusa moyo, ndio Mungu anasema na wewe. Hivi hujawahi kuingia kanisani unasikia mtumishi anahubiri, unajisikia kama anakuhubiri wewe? Mtu anasema leo nimehubiriwa mimi kabisa, aliyoyasema yote yananihusu. Ni sauti ya nani hiyo? Ya Mungu kupitia neno lake linalohubiriwa madhabahuni. Ndio maana jifunze kuatamia lile neno ambalo unaweza ukawa, yani ukisikia neno linagusa moja kwa moja maisha yako na unayo sadaka, mtumishi wa Mungu anahubiri, nenda ukatoe sadaka yako. Inasema unakuwa umelipandia mbegu lile neno. Yaani umelichukua lile neno kwamba Mungu, kama lilivyotamka lile neno likagusa maisha yangu, naomba lifanye kazi kwenye maisha yangu, unalitolea sadaka. Ndio maana unaonaga watu wanahubiri wanawatunza. Sio fashion, ni jambo ambalo lipo kiroho. Maana yake Mungu kasema kupitia neno lake, anahitaji lile neno litende kazi, ndio maana analitolea sadaka. Wangapi mnanielewa kitu nazungumza? Lakini kupitia neno kivipi? Unaweza ukaichukua Biblia hii unaisoma. Wakati unasoma kuna kitu ulikuwa unajiuliza, lakini kila unaposoma pale ile sura au ule mstari unajisikia kabisa kabisa, yani kinachozungumzwa ndicho unachopitia au ndo maswali ambayo ulikuwa nayo, Mungu anakujibu kupitia neno. Ndio maana Mungu wakati mwingine anaweza akakuonyesha maono, akikuonyesha kwamba soma vifungu fulani. Unaota mtu anakwambia soma Yeremia ngapi, soma Korinto ngapi, soma Warumi ngapi. Ndivyo Mungu anavyokuwa anazungumza na watu wake. Mungu ana uwezo wa kusema na watu wake kupitia neno lake. Kwa nini? Kwa sababu neno lenyewe ndiye Mungu mwenyewe. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Neno. Kwa hiyo hapa ninapohubiri pia unakuta sauti ya Mungu tu unaisikia inakuambia sauti ya Mungu inasema. Kwa hiyo hizi njia zote nitakazokutajia haziwezi kufeli usisikie sauti ya Mungu. Ni hivi, usipomsikia kwenye neno utamsikia kwenye maono na ndoto. Usipomsikia kwenye Ya Mungu unaweza ukaisikia kupitia maombi na mfungo. Anasema kwenye Yeremia 33:3, niiteni nami nitawaitikia. Andika Yeremia 33:3, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe kupitia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ndio maana jana tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka 20, tunaona Musa alipokuwa amepanda mlimani, Bwana akamtokea akaanza kumpa amri zile 10, lakini zilitokana na maombi ya kufunga na kuomba. Popote ambapo watu waliomba, Mungu alizungumza. Mwisho wa siku lazima Mungu aseme. Kwa nini umefunga? Mungu anakuambia, mwanangu, ulichofungia tayari. Utasikia sauti ikikueleza. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kupitia amani ya moyo. Sauti ya Mungu inakuja kupitia amani ya moyo tu. Filipi 4:7. Filipi 4:7.
7.
Umepata?
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
itawahifadhi mioyo yenu. Nia zenu. Kuna pia ni usome anasema na amani ya Kristo iwahifadhi mioyo. Mungu ana uwezo wa kusema nao kupitia amani ya moyo. Namaanisha nini? Unakuta mtu ana uhitaji kutoka kwako, ndugu yangu nisaidie shilingi 10,000 na matatizo. Ni kweli 10,000 unayo, lakini unasikia moyoni, moyo unakuuma, amani inapotea kabisa. Yaani unasikia moyo unasema nikimpa hatorudisha. Umenisikia? Amani ya nini? Unasikia amani inakosa amani. Mbona unakosa amani? Nakwambia sina, nenda, pole, pole sana. Ukiondoka unasikia amani inapotea. Maana mtu alikuwa anakuambia ukimpa hautapata. Au unapanga safari usafiri, lakini unasikia una amani, labda moyo hauna. Kwa sababu kwa kawaida safari ya kwenda, unakwenda kusalimia ndugu kwenu mkoani, ni safari ambayo mnakuwa na furaha, kwa sababu unaenda kuona ndugu zako au wazazi wako, si ndio watu wa Mungu? Lakini ukiona unaipanga hiyo safari, unasikia uzito, moyo hauna amani, amani ya Kristo hamna, jua ni sauti ya Mungu inakwambia usiende, kataa. Umenielewa kitu ambacho nimezungumza? Amani ipitayo amani zote, ikiwa ndani yako utajua hapa ni Mungu anazungumza. Kuna kitu unataka ukifanye, lakini kila ukihitaji kukifanya unasikia amani inapotea. Usilazimishe, Mungu hajataka. Ukitaka kufanya kitu ukaomba ukasikia amani, jua Mungu amekwambia. Sio mpaka uote, sio mpaka usikie neno. Hiyo tu njia inatosha kwamba Mungu amekusudia. Mtu mwenye Mungu anaongozwaga na amani au na kukosa amani. Ukikosa amani, jambo haliko sawa. Ukiwa na amani, jambo liko sawa. Wangapi mnanielewa? Yesu akuhifadhi sana na upate kuyaelewa haya. Sema amina. Lakini njia nyingine, kama sio ya mwisho basi utapata nyingine, kupitia watu au vitu vingine. Mungu anaweza akazungumza na wewe wala asiseme na wewe, akatumia mtu aje akwambie, au akatumia kitu kije kikwambie. Hujawahi kusoma kwa habari za Balaam na Balak? Wamelazimisha punda huyu, wamempiga punda, ila punda anamuona malaika amesimama pale. Mwisho wa siku akasema, mbona mnanitesa? Mungu anaweza akatumia watu kukuletea ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Au mnaweza mkawa kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo yanayozungumzwa ni kama yanahusu hali yako inayoendelea, ni kama yanakugusa. Lazima ujifunze Mungu kwa upana. Usije ukajifungia tu ukasema mimi Mungu anazungumza na mimi. Mungu anaweza akasema na mtu tofauti na wewe. Sema amina. Kuna mtumishi mmoja mkubwa yuko Mbeya. Siku moja nimelala nikaota ndoto. Anatakiwa aende nchi fulani kuhubiri, lakini ana sita, anafanyaje hivyo. Mimi nilikuwa na pikipiki, nikachukua pikipiki nikafika sehemu mjini pale panaitwa Soweto, nikaipaki, nikaingia kwa kaka Wala hakuisikia sauti yule kaka. Hakusikia sauti kabisa ikisema. Ila Mungu akanituma mimi, nilikuwa simjui, nimemuona mara moja. Mungu akanituma mimi nikampelekea ujumbe kwamba Bwana anasema usisite, hiyo usafari unayoenda imebeba baraka. Na kweli alipoenda kuhubiri kule, baada ya kurudi akaanza huduma. Sasa hivi unakaribia mwaka wa pili, ana washirika karibia 2000 mle. Watu wengi wamejaa kanisani kwake. Ilikuwa ni safari ya mafanikio, lakini Mungu hakusema hata kupitia yeye, Mungu alisema kupitia mimi. Mungu anaweza akatumia mtu akaja akakwambia mama fulani au baba fulani, nimeona kwenye ulimwengu wa roho 1 2 3. Usianze kumkatisha tamaa au kumzimisha kwamba usiniambie, najua Mungu anazungumza na mimi. Mungu anaweza akaongea na watu wengine bila kuongea na wewe. Sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anaweza akaweka sauti yake hata kwenye kinywa cha mlevi. Anaweza akaweka sauti kwenye kinywa hata cha mchawi akakuletea taarifa. Unaelewa watu wa Mungu? Usikae ukajiona kwamba ndio umemaliza, haujamaliza. Mungu anaweza akatumia watu wanakuja kukuletea taarifa. Kabisa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Utasoma kwa wakati wako na utafuta. Samueli wa pili 12 1 hadi 7. Unaona kwa habari za nabii Nathan ametumwa kwa mfalme Daudi. Anampelekea taarifa kwa makosa aliyofanya. Nadhani Mungu kwa nini hakupitia kwa Daudi aliyekosea? Kwa nini amtumie mtu mwingine ampelekee taarifa? Tena huyo Nathan alikuwa ni nabii. Akampelekea taarifa akamwambia nenda mwambie. Akamwambia vizuri sana kwa mafumbo, sitataka nieleze sana. Kwa sababu alilala na mke wa mtu, kisha akamuua askari yule askari wake, na akamchukua yule mwanamke akazaa naye. Mungu akachukia. Anatuma ujumbe kwa nabii Nathan. Nathan anapeleka ujumbe kwa Daudi. Kwa nini Mungu hakushuka kwa Daudi moja kwa moja? Wakati mwingine Mungu ana njia mbalimbali za kusema na sisi. Usikariri njia moja. Sawa mtu wa Mungu? Lakini pia usipange namna Mungu atakavyokutokea au atakavyokusikia. Kuna mwingine anasema Mungu naomba useme na mimi kwa ndoto. Hapo umempangia Mungu. Wewe omba, mwambie Mungu nataka useme nami. Atasema kwa njia ya amani, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutuma watu, au kwa njia ya maono na kivyovyote, lakini usimpangie. Kwa sababu Mungu unaweza ukamsubiri mlangoni hapa akapita nyuma. Anakwambia mimi nimekuja, unasema mimi najua Mungu anapitia hapa. Wakati Mungu ameshashuka yuko hapa tu anasema nimeshuka, wewe unasema Mungu najua unapitia hapa. Kwa hiyo usipange namna gani Mungu atokee kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mbona mmepoa vipi? Nasikia lakini pia ya mwisho, kuna sauti ya Mungu ambayo inasikika kwa masikio haya ya kawaida. Yaani ni kama sauti kabisa inasema. Ila hiyo ni ya wachache. Yaani unasikia mtu anaongea ila anaongea anaongea ni kama unaweza kuwa unatembea unasikia sauti inakwambia moja. Yaani sio kwamba ya kuhisi, inasema. Mimi hiyo nishawahi kuisikia tena mara nyingi. Ila zamani hajawahi kutokea. Inasema, anayesema simuoni. Naangalia nani akasema niko peke yangu. Inatia hofu ile sauti. Kuna namna ilivyo ambavyo uwezo kailinganisha. Mungu na yenyewe anaweza kaituma. Inasema na wewe. Kama ambavyo ilisema na Sauli kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Yesu anasema Sauli, Sauli unaniuzi. Ameshapigwa upofu. Akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Yesu Kristo, unaniuzi kwa kuwatesa watu wa kanisa langu. Ngoja nikutafutie hiyo andiko. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe wazi wazi kabisa.
Sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Unaisikia kabisa. Watu wa Mungu, ni ipi bora? Biblia inasema ni ipi bora? Kama wewe ungeichagua, ungeambiwa chagua, Mungu awe anasema na wewe, ni ipi bora? Sipora, ni ipi bora? Ungekuwa unamwambia Mungu nataka useme na mimi kwa hivi, ungemwambia hivi. Lakini hiyo Mungu mara nyingi waga hatokei kwa sababu ina hatari. Hiyo unaweza ukadhani ni ya Mungu, kumbe ni ya nani? Shetani. Ndio ile ambayo ilitokea wakati wa Sulemani. Sulemani akamwambia Eliya, akasikia sauti ya Eliya. Eliya, Eliya, Eliya. Ulishaonaga Msukuma Msukuma? Yaani Mungu anaweza akamsukuma kweli? Hata kama hawezi. Yaani sio kwamba Msukuma tu, Mungu hawezi kuwa kabila lolote. Hawezi kuwa Mnyakyusa, hawezi kuwa Mwa. Sasa ukaliona ni mama aliyejificha, yaani kwa nikwambie, yaani ana upako wa kishetani wenyewe. Yule alikutanaga na shetani mwenyewe. Anamwambia kijana, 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 nimekuita mwanangu, wewe ni yawe. Mungu anacheza mbele za watu, anakusaidia, lakini utajuaje kwamba huyo alikutana na shetani? Si matendo. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama yule, ndio maana hii ambayo ameisema Sipora ni nzuri, lakini ina hatari. Hatari namba moja ndio hiyo. Inashuka sauti inakwambia, mwanangu Sipora, Sipora, ndio mchungaji, mimi ni Yesu Kristo nimeshuka, lakini nataka kuanzia leo uanzishe kanisa na watu wasiombe kwa jina la Yesu, waombe kwa jina la Sipora. Na kweli, kwa sababu ukitii na ukamkubali huyo shetani, rafiki yangu, kwa sababu shetani ni Mungu wa kwake. Sisi hapa tunachokifanya wachungaji wa kweli ni kumnyang'anya shetani watu, kuwatoa mikononi mwake kuwaleta mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ila watu wote ndio maana makanisa ya giza hayana shida kuhubiri, yani hayana shida kuambia watu fungeni siku 40, hayana shida na vitu kama hivyo, kwa sababu shetani ndio baba yao, ndiye ambaye anawapa mpaka pesa. Sasa hii inaweza ikasema na wewe ukadhani ndio hii ambayo ndio hiyo hiyo, ndio hiyo ambayo alikutana nayo. Mtu akifunga na kuomba atapata mafunuo. Ndio maana maombi ya kufunga na kuomba watu wanakusikiliza. Ndio maana waga tunazuia washirika wasiende mlimani. Mlimani unaweza ukakutana na shetani ukadhani umekutana na Mungu. Unanielewa vizuri? Unaweza ukawa kwenye mafungo mlimani ukasikia sauti inatokea inakwambia moja mbili, unasema ni shetani. Kwa hiyo hii ya kusikia kwa sauti kwa uchache sana unaweza kukuzoelesha usikie, kwa sababu kuna siku shetani waga anawahi kabla ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Anaweza akaja kwako akajitambulisha kama Mungu, lakini sio Mungu na wala mtu wa mcha Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa ukiona kama yule anaweza kutukana, atatukana naye, lakini ile sauti ya chini utaambiwa ni kama ni kupambana watoto wanachukua mtoto. Hana mkate sio hata ananyenyekesha watu. Yeye ni Mungu. Hata alibadilisha tenzi wanaimba bado la nasema bado ndiye tumaini wote. Yule mama ni hatari. Tena watu wanaomba ndiye tumaini, wanalia machozi. Yaani wako rohoni, Mungu yu karibu, amewaingiza rohoni. Sasa yule utamsema kwa maneno, umuwezi, amejikita. Sema amina tena kwa Jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Vita ya Mungu ni shetani. Hiyo tunasema hautakuwa Huwezi kupambana naye kwa maneno, pambana naye kwa nini? Ngoja nikusomee andiko tumalize. Ile andiko ambalo nilikupa sasa hivi inasema kwenye kitabu cha Ufunuo. Nadhani imetengeneza mfano ambao vizuri kabisa nini andiko la Mungu, kwa sababu Mungu anasema
Asifiwe. Namba moja, usipofanya kuomba kwanza bila kukosa. Kama anaomba amekosa upako. Na unapomtumikia Mungu kama mchungaji, usiangalie mashida yako. Ninyi washirika mnaweza. Yaani hapo unaweza kuonekana kama vile baba mimi na wewe kufa na kuzikana. Kesho umeshasahau haupo kabisa, hata kukutana geti yani unajificha au unapita kama mimi huko huko. Hapo umeshasikia kwamba kuna hema jipya, ukifika mtumishi anakuona mpaka maini ndani anayaona, mpaka figo anaziona, unasema huyu ndiye anayeona. Nasahau kwamba tulishawahi kufundisha kwamba jamani, kuweni makini. Mimi sikuzuii usiame, lakini kuweni makini na makanisa, kwa sababu shida utakao kwenda kuichukua itagharimu maisha yako yote yote. Yani hauta wale watu wakisha, kwa sababu ogopa mtu ambaye ameenda, mikono yake imerowekwa kwenye damu, mikono yake imeoshwa na maji ya maiti, mikono yake imegusana na shetani, alafu anakuja anakuwekea mkono roho. Hiyo roho haitokuchomoka, nenda uendako. Ndio maana asilimia kubwa ya watu kama hao ila mambo mengine watu wanataka watu wanaambia tutulie, tumtafute Bwana aliye hai. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yupo mahali hapa na tutampata kwa jina la Yesu, na Bwana atatuongeza tuwe wavumilivu. Sema amina. Tukaze tu mwendo. Hata hivyo mpaka hapo tunasema Bwana ni Ebeneza. Mpaka hapo sema amina. Tutafute nani? Kwa hiyo Biblia inasema atatupa atasimama kwa shetani. Watu watakuja kusujudu, wajue kwamba Bwana ametupenda. Naitamani sana. Wewe usiogope kumtumikia nini ila ukimuona mweleze kijana, mweleze mwanamke, ninataka mimi nishawahi nipo kwenye mlango wa kuomba, yani maisha yakawa msingi. Unakuta ile jamaa limeangaa kwenye TV utaona kabisa rusha rusha rusha. Yesu arusha. Yesu anamwambia pale ukipita na kusikia rusha kama uganga tu, rusha pale teketeza kwenye ukuta, teketeza chini ya kitanda, unakuta nyumba nzima imejaa. Mwisho wa siku upigwe shuti na upepo kabisa huko vipi? Sasa ukishajenga saikolojia yake, akiona paka wa kawaida wa jirani ana njaa, anasema nimekuona, shindwa, kauka. Unatumia maombi vibaya. Paka si waka, paka wa kawaida. No. Mungu akusaidie sana. Mungu akueleweshe nayo yazungumza kwa jina la Yesu. Ila tutafika tunapotakiwa kufanyaje? Kufika. Ninao uhakika miaka mitatu ijayo minne, sio GIC unayoiona hii, sio hii. Tuko mbali sana, tumekwisha enda mwendo, na hata we maisha yako yamebadilika, hutabaki hivyo. Usilione gongo letu tunatengeneza mchango ukashindwa kufanya 50,000. Hata kama basi utilie maanani. Ukitulia ukajifunza kwenye kisima cha maarifa na kisima cha maombi na mpango, nakwambia ukweli, maisha yako yatabadilika. Mungu ataanza kufungua nati moja baada ya nyingine, kulegeza vifungo, unaanza kuchukua hatua, unaanza kujishughulisha, unaanza kufanya hiki. Ghafla wanashangaa umeinuka. Unavyoinuka ndivyo utakavyowafanya wengine wajiulize, hivi ulifanyaje mwenzetu mwanzo? Unawaambia mimi achana nayo mambo, mimi nipo kwa Yesu. Tupeleke kwa huyo Yesu, tunataka matokeo kwenye maisha yetu. Na unaona unasikiliza mafundisho ambayo unayakumbusha. Haya mambo haya ndio yatakayokufanya ufike unapotakiwa kufanyaje? Kufika. Bwana asifiwe. Hapo umenielewa vizuri kabisa. Na nyote umenielewa. Ndio umenielewa. Bwana asifiwe sana. Debora umenielewa? Akusaidie sana.
Msukumo huu, je, ukiacha una amani? Toa sauti